Shirikianeni pamoja na wanachama wote, lakini swala la uadilifu na uaminifu kwenu ndio hiyo nguzo ya mafanikio, kwa sababu mkienda kinyume mtawavunja moyo wanaushirika. Na sisi tunataka wanaushirika hawa wasivunjike moyo, bali wasimame, ili ushirika huu uweze kusimama, ili tuweze kumkomboa mwananchi. Jambo linalofanyika leo hili, tunakwenda kumkomboa mkulima. Sasa tutaki yule mkulima avunjike moyo, tunataka mkulima apate morali zaidi na azalishe zaidi na zaidi, kwa kuangalia kwamba chama chake cha ushirika kimesimama vizuri. Na mimi niwaombe tu viongozi, tuendelee kumuomba Mungu atusimamie ili hekima yetu iweze kusimama. Hekima ya Mungu ikisimama miongoni mwetu sisi viongozi wa AMCOS, hata ule udokozi udokozi, wizi wizi utakuwa haupo.
Mfumo ambao una tija na manufaa kwa wakulima wenyewe, lakini pia unazifanya halmashauri zetu ziweze kukusanya ushuru kwa urahisi zaidi, na kila mahali kutakuwa na tija na tutapata manufaa makubwa katika ukusanyaji wa mapato.
Tumeandaa safari za kutosha wao kuwapeleka wawakilishi wa wakulima kwenda viwandani au kwenda kwa wanunuzi wakubwa na kwenda kujadiliana nao bei ambao kwamba inaweza ikawa na tija kwao na namna bora ambao wanaweza wakafanya biashara. Kwa hiyo kwenye masoko bado tutaendelea kuwasupport kwa maana ya kuwaunganisha na masoko, kuwaleta hao wadau au wanunuzi wa mahindi na mazao yote mchanganyiko pamoja na soya waje huko mkoa wa Ruvuma kwenye hizo AMCOS zetu na kwenda kujadiliana nao bei na vile vitu vyote kuhusiana na biashara. Kwa hiyo bado tunaendelea kufanya kwenye linkage ya mambo ya masoko.